Wanafungua mashtaka makubwa makubwa, alafu ndio wanaanza kufikiri ushahidi uko wapi? Hizi kesi mbili mheshimiwa, hizi kesi mbili kubwa nilizozisema ambazo zilifanyika katika mazingira hayo miaka 55 iliyopita, teknolojia ilikuwa 1970 au 82, 83 ukilinganisha na leo. But people took treason cases seriously. They worked tenuously. They worked timely. Justice was delivered in good time. Tuko siku, mimi niko gerezani leo siku 83, bado tunaomba tuahirishe. Sasa mheshimiwa, naomba tujiulize na mahakama yako ijiulize. Shtaka hili linasema hivi, mshtakiwa ni mmoja. Itakuwa kesi ya kwanza katika historia ya dunia hii kwamba mtu mmoja peke yake ndio anafanya uhaini. It is the first time in world history one person is being accused, is being charged with treason. Sasa wanasema ni mtu mmoja, uhaini wake aliufanya siku moja, wameitaja tarehe 3 Aprili, siku moja kwenye mkutano wa waandishi uliohudhuriwa na wanachama, waandishi wa habari, kila mtu alikuwepo, umekuwa broadcast live. Maneno wanayoita ushahidi uhaini wameyasema. What are they investigating? Wanachunguza kitu gani? Ni kitu gani ambacho kinashindikana? They are taking all this time.